I hope utakuwa poa na ni time nyingine tena unakutana hapa OneMax Tz ambapo nakusogezea update mbalimbali. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali. E bwana, katika T-Sport siku ya leo kulikuwa kuna tukio kubwa sana la kimichezo ambapo kulikuwa na uzinduzi wa jezi za klabu ya Simba kuelekea katika hatua ya makundi ya mashindano ya kimataifa katika michuano ile ya ligi kuu, ligi ya mabingwa Afrika, na wamefanikiwa kuzindua jezi zao tatu, ya ugenini, nyumbani na ile third kit. Sasa kupitia kwa afisa habari wa Yanga kulikuwa kuna maneno kadhaa kadhaa kizagaa tu mitandaoni kuhusiana na hizo jezi. Sasa afisa habari wa zamani wa Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti viatu vya mwanamke, yani mwanamke miguu ya mwanamke ambaye amevaa viatu, huku akisindikiza na caption inayosomeka hivi: unaenda public kusema hamtumii mamodo katika uzinduzi wa jezi zenu, kozi yale sio mashindano ya urembo. Baada ya dakika 10 uliwasema ndio wanapostiwa katika peji zenu, kwa hiyo mmekuwa warembo au? Bado unamwambia mwenyekiti wa klabu yako hadharani kwamba kavaa suti ya kuazima. Respect ya kiwango cha juu mno. Huwezi kumtania kiongozi mkubwa wa klabu kwa aina ile ya utani. Event za corporate kama hizi hazihitaji mipasho, zinahitaji akili iliyotulia. Niliangalia event ya Yanga last week na hii ni mbingu na ardhi, kuanzia host, decorations, mpangilio na hata utambulisho wenyewe. Hadi ubora wa jezi. Makolo wametambulisha mashati ya kupalilia palizi ya kwanza. Wananchi wametambulisha jezi ya football. Kilichoongezeka ni ukubwa tu. Ali Kamwe hadi suti alipata. Leo imevaliwa suti, kitambaa kikavu kama bwana jela wa Kihutu. Usiku kuna vitambaa vyake nyie. Dondosha comment kuhusiana na hicho alichokisema Haji Manara baada ya utambulisho wa jezi za Simba. Kisha mimi nitapita nayo katika next video. Nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Instagram na Facebook tunatumia @onemaxtz. Asanteni sana.